Baadhi ya taasisi za serikali zingali kupokea fedha za mishahara ya wafanyikazi ya mwezi Machi kwa jumla ya shilingi bilioni 13. Baadhi ya taasisi zilizoathirika ni tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Sam Gituku anatujuza mengi, huku naibu rais Rigathi Gachagua akitoa hakikisho kuwa fedha zitatolewa katika muda wa siku chache zijazo.
Ripoti za hivi karibuni zinaashiria kuwa halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA ilikuwa ingali kupokea shilingi bilioni 1.7 kugharamia mishahara ya wafanyakazi wake ya mwezi Machi. Taasisi mbalimbali chini ya Wizara ya Afya zingali kupokea jumla ya shilingi bilioni 2.5, shilingi milioni 306 katika Wizara ya Kawi, milioni 845 katika taasisi ya NYS, huku Wizara ya Ustawi wa Maeneo ikikadiria shilingi milioni 213 ambazo zingali kupokelewa na baadhi ya taasisi. Kwa jumla, Wizara ya Fedha ingali kulipa shilingi bilioni 13.7. Maafisa wakuu serikalini wamekuwa wakieleza kuwa changamoto kuu ni hali ya sasa ambapo wamehitajika kugharamia madeni ya kitaifa. Tangu mwaka wa kifedha kuanza Julai mwaka jana hadi mwezi huu, shilingi bilioni 843 zimelipwa kugharamia madeni ya kitaifa, mpango wa serikali katika bajeti ya kitaifa ukiwa kulipa trilioni 1.36 kufikia Juni mwaka huu. Kulingana na malipo ya kila mwezi, serikali ilihitajika kulipa fedha nyingi zaidi mwezi Januari ilipolipa shilingi bilioni 132. Mwezi Februari serikali ililipa shilingi bilioni 58, lakini mwezi Machi ikalipa shilingi bilioni 121, ikieleza chanzo cha serikali kupata changamoto za kifedha kugharamia mishahara ya maafisa wa umma. Kufikia mwishoni mwa mwezi uliopita, serikali ilikuwa imepokea mapato ya shilingi trilioni 1.39 kutoka kwa ushuru. Pamoja na mapato mengine, mikopo ya hapa nchini na kutoka ng'ambo, serikali ilipata zaidi ya trilioni 2 kufadhili mahitaji yake. Lakini serikali za kaunti zimesalia kulalamikia hali ya mambo, ambapo kwa sasa wangali kupokea fedha za miezi minne tangu mwaka huu kuanza. Duru zikiarifu huenda hazina ya kitaifa ikalipa mgao wa fedha za Januari shilingi bilioni 31 wakati wowote wiki hii, kauli iliyozungumziwa na naibu rais.
We are paying salaries by collecting revenue. So there was a slight delay, but all salaries have now been paid. So we are collecting some more money, and shortly the governors will do another disbursement to enable our counties function.
Kuchelewa kwa fedha kumeathiri huduma katika kaunti kadhaa kufikia sasa. Sam Gituku, runinga ya Citizen.